Maendeleo mbalimbali ndani ya halmashauri, na ndio maana leo hii kupitia makusanyo yetu ya ndani tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo ambalo mnaliona. Kwenye hili kwa kweli tumshukuru sana, tumpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Mkurugenzi oye! Mkurugenzi bomba si bomba, mkuu wa wilaya safi. Na jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi hawa leo wamejawa na faraja, na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wananchi, kwa vile Mwenge wa Uhuru umefika katika kituo hichi, sina shaka na ukamilishaji wa jengo lile. Pale lilipo tayari limeshakamilika, lakini kumebakia mambo madogo madogo ya kuyaweka, na mimi naamini muda sio mrefu yale matumaini ambayo tunayasema kwenye Mwenge wa Uhuru, ule upendo ambao tunaosema kwenye Mwenge wa Uhuru na ile heshima ambayo tunaisema kwenye Mwenge wa Uhuru itaenda kuonekana na kupatikana. Niwaombe sana ndugu zangu, kuweni wavumilivu, kuweni wastahimilivu, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia kupitia sekta hii ya afya kwa kweli ametekeleza na ametenda. Naomba tumpigieni makofi mengi sana. Dr. Samia oye! Nani kama Daktari Samia? Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kipekee niendelee kuwakumbusha sana ndugu zangu wananchi, huu ni mwaka wa uchaguzi. Twendeni tukapige kura kwa uadilifu wa hali ya juu ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Naamini wengi wetu hapa tumeshajiandikisha na tunazo shahada za kupigia kura. Twendeni tukamchague Daktari Samia, twendeni tukahakikishe mama huyu anaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Na naamini tutaenda kufanya hivyo kwa sababu yapo ambayo yanaweza kutufanya tukaitekeleze hilo, na sio kwamba tunaenda kufanya kwa upendeleo. Ni haki na ndiyo malengo na matarajio ya haya ambayo tumeyaona leo hii. Kama leo tumekuja kuona hapa jengo la mama na mtoto, naamini kesho na kesho kutwa tutaenda kujenga hospitali kubwa ndani ya eneo hili, na kama ambavyo wameniambia madaktari kupitia daktari zamana wa wilaya, hayo yote ni mipango ya kituo hiki na hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunakuza vituo vyetu vya afya kutokana na uhitaji unapoongezeka na kuwa wengi, na wananchi leo hii wameongezeka kwa wingi, na ndio maana hata hapa tulipo kwa kweli mmejitokeza kwa wingi, jipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu kitaifa tumekagua mradi wa jengo lile la mama na mtoto, na kiukweli tumekagua taarifa na nyaraka mbalimbali. Sisi binafsi hatukuona ubabaishaji wowote, lakini pia tumekagua ubora wa jengo ambalo limejengwa. Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, leo hii mama zetu wanaoenda kujifungua wataenda kujifungua katika majengo yaliyo bora na katika majengo yenye imara wa hali ya juu. Na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia na umeridhishwa kuweza kuweka jiwe la msingi ndani ya kituo chetu cha afya, jengo hili la Bulungwa. Bulungwa oye! Bulungwa safi! Afya oye!
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha Madini Shinyanga. Chuo cha Madini Shinyanga ni chuo ambacho tunatoa elimu bora ya madini kwa wanafunzi wote, na tunadahili wanafunzi waliomaliza form 4 na waliomaliza kidato cha sita, na wanafunzi tunaodahili angalau wawe na ufaulu wa D4 ndio wanaweza kujiunga kwa yule aliyemaliza form 4, na kwa aliyemaliza form 6 awe na principal pass moja kwa maana ya D, lakini awe na subsidiary moja kwenye masomo yake ya A ya kwenye combination yake. Na katika hayo masomo kwenye D zile 4, D2 ziwe za masomo ya sayansi na D2 angalau ziwe za masomo ya art. Chuo chetu cha Madini Shinyanga, mwanafunzi ambaye anapenda kusomea madini atapata uwezo au ujuzi wa kuweza kutambua miamba na kutambua madini, lakini pia atajengewa uwezo wa kuweza kufanya utafiti wa madini, mafuta na gesi, lakini pamoja na uchenjuaji kwa ujumla. Napenda kuwakaribisha ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa ujumla. Tunawakaribisha katika chuo chetu cha madini Shinyanga, kwani tuna wakufunzi waliobobea katika utafiti na uchimbaji wa madini, uchenjuaji wa madini pamoja na uchimbaji wa mafuta na gesi. Lakini pia elimu tunaitoa katika chuo cha madini Shinyanga tunaitoa kwa ada nafuu sana katika kozi zetu zote tatu, na ada hiyo inalipwa kwa awamu. Lakini pia katika chuo cha madini Shinyanga tuna maabara ya kijiolojia nzuri ambayo inamjengea uwezo na ujuzi wa mwanafunzi katika wakati wa kujifunza. Lakini pia tuna computer lab, tuna library ya vitabu ambayo inamjengea mwanafunzi uwezo mzuri wa kuelewa pale anaposoma darasani. Lakini mazingira pia ni mazuri kwa ajili ya kwa mwanafunzi kujifunza. Lakini pia tuna hosteli ambazo ni nzuri kwa ajili ya mwanafunzi kujifunza, na huduma zote anapata katika maeneo hapa akiwapo chuoni.
Katika kila chupa ya bia tunayozalisha kuna historia, uangalifu na ubora. Galberg Malt Lager, Hanson Light Lager, Hanson Dry na Basembi Extra Lager ni zaidi ya bia, ni bidhaa zinazokuleta karibu na urithi wa Tanzania na ladha yenye hadhi. Kwa wale wanaopenda pombe kali, East African Spirit inajitolea kwa moyo kutoa bidhaa zinazofikia hadhi ya kimataifa. Hanson Choice Brand na Diamond Lock Gin ni bidhaa zinazoleta ladha safi na bora kwa kila tone. Ubora wetu ni msingi wa kila hatua tunayochukua. Tumejipanga kudumisha ubora na kufuata viwango vya kimataifa ili kuhakikisha bidhaa zetu ni salama na zinafurahisha wateja wetu. Karibu kwenye dunia ya ladha safi, ubora wa hali ya juu na huduma iliyo bora.